Zikiwa zinatinga uwanjani na wenyeji Mbeya Kwanza sambamba na wageni Yanga wakigusa na kuzikanyaga nyasi za uwanja wa Sokoine hapa jijini Mbeya.
Hata kama uko kwenye jiji la Mbeya na viungo vyake viunga, unaweza ukafika mapema pale nje kwenye teni tukafanya kile ambacho kinapaswa kufanywa. Yanga wana mabadiliko kwenye kikosi chao,
Match commissioner ni Abu Sufyan Silia.
na hawa ndio wenyeji wa mchezo. Mfumo ni 4-4-2. Ahmad Kadedi ameendelea kubaki langoni, Crispin Ngushi na Oscar Mwajanga wakiongoza safu ya ushambuliaji, Miza Chrysostom, Roland Msonjo, Geoffrey na Brown Mwankemwa. Rangers wanatokea Magomeni Kagera, na hawa ndio wananchi. Mfumo ni 4-2-3-1. Fiston Kalala Mayele akiongoza, Faisal nyuma yake, Djigui Diarra. David Bryson kwa mara ya kwanza anakula mbavu ya kushoto. Kumbuka alikuwa anacheza kijana.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikiwa zinaanza katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Ni Mbeya Kwanza dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa mpira mmoja ndani, pesa kichwa na kwenda nje. Fiston Kalala Mayele anataka kuwashtua Mbeya Kwanza mapema kabisa kipindi cha kwanza, lakini haikuwa bahati kwake.
Mpigaji hesabu zake zilikuwa nzuri, aliibia near post, akafanikiwa kuwadaa walinzi, akacheza mpira wa kichwa, lakini target tu.
Juma Shaban anaamua kucheza mrefu mbele akimtafuta Deus Kaseke, anamfinya mtu. Kaseke Deus anaupitia Faisal Salum, naweka pasi ya nyuma, lakini wanakaa imara na kuondosha Mbeya Kwanza. Chesco Mwasimba, Nondo Mwamnyeto. Haya, umepita umemkuta David Bryson sasa katika nafasi nzuri kwa Yanga. Weka cross ya chini chini, nakamata mlinda mlango Hamad Kadedi.
Safari hii ilikuwa ni upande wa kushoto kwa David Bryson, mpira wake wa kwanza kuonekana nao, anatengeneza nafasi, lakini uharaka na uimara wa Ahmad Kadedi,
Kulia wa zamani wa Namungo Football Club. Crispin Ngushi ndio mlengwa, lakini anasimama imara Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni goal kick.
matumizi ya nguvu,
Ikiwa ni kwa wananchi Yanga. Amesharushiwa tayari Said Ntibazonkiza, antibiotic anampunguza wa kwanza Saido. Mwamuzi anasema hakuna foul. Ya kwanza
alilisifu vizuri mpira wa kurusha ule, wakati anaingia mtu wa kwanza kufika. Good.
Miza Kristo. Geoffrey Raphael Muha babatiza kwa Fiston Mayele, anageuka upande wa pili Fiston. Fiston Kalala Mayele weka mpira ndani huku, lakini mguu wake wa kushoto unapeleka mpira mbali mno, ni nje ya lengo.
Ilikuwa ni kazi nzuri kumtoka mlinzi na ikabaki situation ya 2 against 1, lakini zao la pasi yake ya mwisho,
Bado ucheza mpira ule Douglas Ambakisye, na mtu wa mwisho kuugusa ni yeye. Hivyo ni mpira wa faida kwa wananchi Yanga, ikiwa ni kona ya kwanza ya mchezo. Cheza kona ndani huku, anakwenda juu Kadedi na kukamata kwa urahisi mno. Nafasi lakini unakataa mpira kupenya ule. Ni Ntibazonkiza Said sasa kwa Faisal, ni foul. Ni free kick kwa wananchi, amewekwa chini Faisal Salum Abdallah.
Pasi nzuri ya Saido Ntibazonkiza wakati anataka kutoka, Faisal alimuibia tu, alichokifanya ni kuficha mali, akijua tu chochote kinaweza kikatokea nyuma.
Watu wawili nyuma ya mpira, Kadedi akiwa langoni na kupanga ukuta wake vizuri. Ni Faisal Salum au antibiotic Said Ntibazonkiza. Naruhusiwa kuchezwa sasa. Antibiotic amesimama kama uyoga, mlinda mlango Hamadi Kadedi. Antibiotic Said Ntibazonkiza anafanya kile ambacho mara zote huwa bora kwacho. Wananchi wamesimama katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Mbeya Kwanza wanaulizwa kwa mara nyingine.
Yalianzia hapa, Faisal akawekwa chini, wakakaa wawili nyuma ya mpira, lakini Saidi Ntibazonkiza antibiotic akauzamisha kambani na kumduaza mlinda mlango Hamadi Kadedi.
Kwa uzuri
Bahari wanayopita ni nzito sana, kuhitaji tochi kupita wakati wa usiku, unajua wapi upite na wapi kuna kisiki. Na kwa mpira mzuri ndani anakwenda GDR, lakini anakosa na kwenda nje. Anafanya mara zote na kuwaonesha Mbeya Kwanza kwamba yeye ni specialist katika mipira ya kutenga. Ni nafasi ambayo walipoteza Mbeya Kwanza kupitia mpira wa kichwa wa Oscar Mwajanga. Fiston Kalala Mayele, goal kick.
Shabani Msala,
Shabani Msala na Faisal sasa katika umiliki wa Kabubu, weka pasi ya kupenyeza Kaseke. Je,
kuna goli lakini hakuna pasi murua namna hii. Amekutana nayo na Kadedi akiwa ameshafika. Alichokifanya ni kuchopu mpira, lakini mawasiliano ya mpira na nyavu ni tofauti. Ni goal kick kwa Mbeya Kwanza.
ikiwa ni faida kwa Brown Mankemwa. Amechezeka madhambi chini na kuanza Kanduru Hamis, anaekewa tena Hamis Kanduru, jaribu kuondoka, anachezeka madhambi mengine. Hii ni karibu zaidi.
Mchezo wa wazi leo. Je,
Kanduru makula kuzo, unakwenda bado na mbamba, lakini anatoka mlinda mlango Djigui Diarra. Yanga Crispin Ngushi unapita bado, inawekwa cross nyingine ndani huko, anakwenda juu, screen protector na kukamata. Hey!
Hamis Kanduru kwa mahesabu ambayo yalikataa kuwasiliana na nyavu, matumizi ya nguvu yakamshinda Djigui Diarra. Kidogo Crispin Ngushi afanye kile ambacho amekuwa akikifanya mara zote, lakini kikakataa. Bundi aliwalengea wananchi hapa, imegonga nyundo ama utambao wa panya ikarudi. Inawezekana walikuwa bizi wakiona tuko salama muda wote, lakini hiki kinaweza kikawakumbusha kwamba hawa ni comeback kings wa ligi ya Tanzania. Kwa takwimu hakuna timu ambayo imetokea nyuma mara nyingi kama hawa. Shambulizi lao hili, lakini Djigui Diarra akarekebisha makosa yake.
Bakari Nondo kwa Fiston Mayele. Ntibazonkiza, pasi nzuri sana kwa Faisal Salum Abdallah. Fisto! Nie, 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 nie. Pa, pa, pa. Fiston Kalala Mayele. Predator in predation. Katika uwanja wa Sokoine anawadhuru Mbeya Kwanza kwa bao la pili. Huyu ni sungura ambaye amenasa kwenye mtego wa nyati. Wake wamenunua kesi Mbeya Kwanza, hawana wakili.
Alianza vizuri yeye mwenyewe, akaataki eneo la wazi. Faisal Salum, pasi nyepesi kabisa, assist yake ya pili anatengeneza kwenye ligi. Fiston Kalala Mayele, bao la tatu, anawasha taa ya kijani kwa Jeremia Juma. Bado majini ya mabao mawili, tunacheza na mkono, tunamalizia na kichwa.
Toa imara Mukoko Tonombe, lakini bado Mwasimba anacheza mlinda mlango Djigui Diarra.
Shambulizi la kwanza on target, alitikiswa ukasetiwa kwa gula kulia, akamjaribu, lakini anaiweka salama ngome ya Yanga akiupa mafuta. Jumaa Shaban yuko jirani na Saido Ntibazonkiza.
Umeanzishwa haraka kwa Juma Shabana. Kibendera kiko juu na kimemkatalia Fiston Kalala Mayele.
Ya kwanza walianza mapema, akati anaondoka, akati anapiga tayari alishajenga kibanda, alikuwa wazi, haina kificho.
Miza Kristo sasa mbele ya Saidi Ntibazonkiza, ameushindwa mziki ule. Fiston Mayele, Kaseke zimekataa zote mbili. Ntibazonkiza babatiza mpira ule, ni mafuriko.
Lakini kanuni na sheria za football inatakiwa ipigwe kwa dakika 90.
Busta ni zito kweli kweli, Kadedi akacheza, Bundi akazengea, pressing ya Yanga inawalipa. In and out striker Fiston Mayele anapiga kulia, anapiga kushoto.
Brown Mwankemwa, foul
Alisafiri, mpira ulikuwa umetoka, aliurudisha Oscar Mwajanga.
inawekwa ndani, anatoka Djigui Diarra, anakamata kwa mikono yake miwili na anarusha kwa mikono yake miwili kwa Deus Kaseke, lakini mpira haujafika alipotaka ufike. Bado mpira haujatoka, lakini umehama umiliki. Bado Deus David Kaseke kwa Faisal Salum. Antibiotic Saidi Ntibazonkiza nyunyiza pasi akitafuta David Bryson, umewekwa ndani, Fisto amekamata mlinda mlango. Cheza mbele kumtafuta Crispin Ngushi, ana vita kali sana dhidi ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Anashangaa nini kimetokea, nini kimeamuliwa. Bakari Nondo Mwamnyeto ndio wa mwisho kugusa mpira huo, El Capitano na Douglas Ambakisye wekwa kona ndani huku, anakwenda juu Mwajanga katika deep freezer tena mbele ya Juma Shaban. Mwajanga anaambiwa wewe, mimi ni Soraya Bemba, nimetoka Kongo kuja kufanya kazi TZ. Wachezaji wa akiba waingia tena. Bryson David, mwamuzi anasema ni fair challenge, hakuna foul. Pambana bado, anayeambia umecheza ndivyo sivyo. Chesco Mwasimba kuleta mpira huo, Saido kwa mpira ndani huko, anauparaza kwa kichwa Fiston Mayele, unakwenda nje na inakuwa ni goal kick. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikikamilika,
Ilitoa mabao manne ya mchezo.
zinaanza hivyo dakika 45 za pili katika uwanja wa Sokoine Mbeya, mchezo wa NBC Premier League unawekwa ndani huko, mchezo kwa kichwa unakwenda nje, ni kona. Wanalalamikia kutaka kikubwa zaidi Mbeya Kwanza, umeunawa. Wanaamini kabisa kwamba haikutakiwa kuwa kona, badala yake walitakiwa kupata mkwaju wa penalty. Kanduru weka kona ndani huko, anauparaza kwa mkono wake wa kulia, bado hujaondoka sawa sawa. Wekwa tena ndani na kamata screen protector Djigui Diarra. Deus David Kaseke hapa, mchawi ni mbio tu. Kaseke Deus anachezea foul, ni free kick faida kwa Yanga.
Kadi ya njano ya kwanza anaipata Miza Chrysostom. Ilikuwa ni bato ya mmoja kwa mmoja, akiwa peke yake Miza. Alichokifanya ni kumng'ang'ania zaidi. Mwamuzi anatoa kadi ya njano ambayo haionekani kuwafurahisha Mbeya Kwanza. Anaenda kwenye kitabu cha mwamuzi. Huyu ni Gabriel Emmanuel, jina la utani akiitwa Batistuta.
Anarusha sasa ndani huku, lakini unakataliwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, amerejea tena kwake Geoffrey Muha, kampira mzuri ndani huku, unakataliwa na David Bryson, unatolewa nje, ni kona. Yuko chini mfungaji wa bao la pili la Yanga, Predator Fiston Kalala Mayele, anayekunywa juisi anakunywa,
Anaenda bench Fiston Kalala Mayele baada ya kutana na dhoruba, na ni wakati wa Heritier Beneza Makambo
anawekwa kona ndani, unaparaza kwa mkono na Djigui Diarra, inakuwa ni kona nyingine inapigwa upande wa pili. Hamis Kanduru na kona ndani huku inachezwa na kuondoshwa, bado
kwenye nusu ya Yanga. Inaonekana kweli ni wakati wao mzuri,
Crispin Ngushi anapambana, ametoka mlinda mlango screen protector na kukamata mpira na kwenda nao chini.
ndio maana aliinuka mapema. Wakati huo kuna kikao kinakalika kwenye benchi la Mbeya Kwanza, alama ambazo wanaonekana kutaka kwenda kuzipoteza baada ya kupoteza mchezo uliopita. Yanga wamemsimamisha Abdalla Shaibu Ninja.
Paul Peter Kasunda na Jimmy Shoji Mwaisondola wanaingia kwa upande wa Mbeya Kwanza kuchukua nafasi ya Hamis Kanduru, lakini pia akienda nje Douglas Ambakisye.
Mwalimu anaimarisha,
David Bryson cheza back pass ndefu kwa mlinda mlango Djigui Diarra kwa kujiamini mno, inachezwa mbele na Dickson Job. Haya, ameutoa Juma Shaban, sasa anatambuka Juma Shaban, Zora Bemba anaupangusa mlinda mlango Hamadi Kadedi.
alienda kwa nguvu kutokea upande wa kulia akawatambuka walinzi. Kwaju alioachia Ahmad Kadedi anaonyesha thamani yake kwa kucheza.
Imewekwa machela kwa ajili ya kumchecheza nje kiungo wa zamani wana Super Nkurukumbi Zawadi Mauya.
Kwa mujibu wa lineup ya Yanga, kiungo mwingine mkabaji ambaye yuko katika bench ni The Tank.
Anarusha mrefu katika lango la Yanga, unaparazwa kwa kichwa tena, bado pigwa shuti la hovyo linakwenda nje. Mabadiliko yakifanyika, Kibwana Shomari akiingia, lakini pia akienda bench Said Ntibazonkiza kwa Paul Peter Kasunda. Paul Peter che Almanusra
Alimuibia kwa nafasi ambayo alikuwa amesogea mbele, akitulia ikaonekana kama anapiga pasi hivi, lakini Djigui Diarra alienda kuhakikisha na mpira umeenda kupaa. Jaribio la kwanza linafanywa na Paul Peter.
Shoji Mwaisondola na mpira mrefu mbele kwa Crispin Ngushi, anao bado Crispin Ngushi amechelewa na anacheza ndivyo sivyo. Kibwana Shomari akichezewa ndivyo sivyo.
Crispin Ngushi alikuwa anaenda, Paul Peter akauweza kuweka mpira kwenye nafasi nzuri, lakini Bwana Shomari akiwa ameingia kutokea bench na anaingia pia kwenye kitabu cha mwamuzi. Hizi za mchezo, nafasi nzuri kabisa nje ya 18. Ni nani ambaye ataenda kuitendea haki? Kadi ya njano kwa Kibwana Shomari na alitokea bench.
Brown Mankemwa je, scoreboard. Muha na mpira mrefu wa kurusha, unapata tena kichwa Crispin Ngushi anapambana, bado nafasi ya Mbeya Kwanza, mpira unaambamba unakwenda nje. Kwa mara ya kwanza Mbeya Kwanza wanapoteza mchezo wa NBC Premier League katika uwanja wa Sokoine. Kwa mara ya kwanza Mbeya Kwanza wanapoteza mchezo wa ligi katika uwanja wa nyumbani. Full time Sokoine Stadium, Mbeya Kwanza 0, Yanga Sports Club 2.